Striker hatari kutoka Zambia Kennedy Musonda rasmi ameaga klabu ya Yanga FC na sasa kuelekea Ulaya kujiunga na klabu ya Hapoel Ramat Gan ya Israeli. Na hii ni habari ya kuonyesha kwamba juhudi, nidhamu na kipaji havikosi malipo. Musonda alijiunga na Yanga mwaka 2023 akitokea Power Dynamo ya Zambia. Alikuwa ni jibu la tatizo la magoli ndani ya wananchi na hakuwahi kuwaangusha. Katika kipindi chake alisaidia klabu kutoa mataji na kufika fainali ya CAF na CAF Confederation Cup na kuweka heshima kubwa kwa jina lake. Alikuwa mchezaji wa aina yake mwenye kasi, nguvu, akili uwanjani na moyo wa kupambana hadi dakika za mwisho. Na katika misimu yake miwili Musonda alifunga magoli muhimu, akitoa asisti nyingi na kuonekana kama kiungo cha ushindi wa wananchi. Hakika alikuwa kipenzi cha mashabiki na kila alipopiga hatua kuelekea goli watu walikuwa wakisimama tayari kwa kushangilia. Lakini sasa historia yake na Yanga imefikia mwisho. Kennedy Musonda sasa amejiunga na Hapoel Ramat Gan, timu inayoshiriki ligi daraja la pili ya Israeli ina almaarufu kama Liga Leumit. Amepewa mkataba hadi Mei 2026 na hii inaweza kuwa safari yake ya kung'aa na kuvutia klabu kubwa zaidi barani Ulaya. Wengi wanajiuliza kwa nini timu ya ligi daraja la pili? Hili ni swali la wengi wakiwa wanajiuliza, lakini tunakukumbusha kwamba kumbuka, hata mastaa wakubwa kama vile Mo Salah na Mane walianza hatua ya chini kabla ya kujulikana duniani, na hii ni fursa kwa Kennedy Musonda. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Musonda ameandika ujumbe wa kugusa moyo kwa mashabiki wa Yanga na ameandika na kusema, "Nitawakumbuka milele, asanteni kwa kuniunga mkono, kwa mapenzi na kwa kila kitu. Yanga itabaki kuwa familia yangu." Na mashabiki wa Yanga wameonyesha majonzi, wengine wameandika kwa kusema, "Unaenda lakini unaacha pengo kubwa." Sasa swali ni moja, je, Yanga wataweza kusajili striker mwingine na wa kiwango kama Musonda? Na hii ni Tubone Media, tunakuletea stori za mastaa, breaking news na kila kinachotrendi Afrika. Kama umefurahishwa na hii video, gonga like, comment na maoni yako kuhusu Musonda. Je, wewe una maoni gani? Na vile vile usahau kusubscribe kwa update zaidi za kila siku. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.